Sasa hivi yani jua limekuwa kali mpaka unafikia hatua jua lenyewe tu ukiliona unalipenda, unalitamani yani. Kwa sababu ukija kwenye swala la mvua huwezi kufanya kazi, lakini jua kali watu wanapiga kazi. Ngoja nimcheki michongo daily. Sama mama ma problem. Huyu leo hana mchongo. Inaita.
Oh,
Ma problem.
oh, kama kawa.
Oh, kama kawa ndugu yangu. Bwana.
Eh.
Ya ha. Jana tulipoachana pale mama maskani pale.
Eh.
Uliniambia leo ni nikutafuta kuna mchongo.
Tukutane baa mwanangu.
Wapi?
Tukutane baa.
Kwa kama kawaida.
Eh, pale pale tukutane baa.
Kwa nikifika pale yani kama kawaida, kama siku zote.
Wala usijali, tukutane baa.
Limeisha hilo. Utanikuta pale na kusubiria viti virefu.
Sawa, tukutane baa.
Limeisha hilo ndugu yangu. Unajua bwana, mtu akikwambia tukutane baa, uweze jua. Lazima awe na vitu kidogo. Chap. Tukutane baa. Mtu anavyokwambia mkutane baa, huyo kaka kashajipanga. Yaani huyo yupo titi titi for 30. Ya kwanza, ya pili. Tukutane baa. Hii ndo la yake. Unamwagilia moyo. Mbona hafiki?
Sasa ndugu yangu, nakudai kama shilingi 12,000, inabidi nipatie nikafuate vinywaji.
Brother, mimi si ndio imefika muda huu hapa. Subiri kidogo, kuna mtu kaka kaniambiaje? Tukutane baa. Umeona? Kwa hiyo namsubiri akifika hapa. Hela yako unapata. Mbona unakopo una mapepe kama kipele kilichokopo kinataka kutumbuliwa?
Nataka nikafuate vinywaji.
Subiri kidogo bwana. Watu tu tunavyomwagilia moyo.
Official.
Yule pale sasa.
Wewe nipatie pesa yangu, mimi simjui yule.
Njoo basi.
Wewe ndio umekunywa bia.
Njoo, njoo huku bwana, mama, hamalizane naye bwana hapa.
Nimekwambia njoo huku bwana nje.
Alafu yule mkokorofi yule. Njoo huku.
Bwana, bili yako ni 12,000.
Ongea.
Nipatie nikafuate vinywaji.
Sasa
Maswala ya yule mimi siyajui. Wewe ndio umeagiza bia, nimekupatia, nipatie pesa yangu nikafanye mambo mengine.
huyu bwana anakuwa mkokorofi huyu.
Malizana naye, nimekwambia njoo huku tuongee nikupe mchongo.
Namalizana naye vipi wakati wewe ndio umeniambia tuje tukutane babu.
Mimi sijakwambia uje counter hapo, hapo ni counter. Nimekwambia tukutane bar. Nimekwambia uagize pombe mimi.
Bwana hela yako ana yule pale.
Kake, malizana naye, mimi namsubiri hapa.
Ma problem we. Na. Namalizana naye vipi sasa?
Ongea naye. Ongea.
Bwana mkubwa, nipatie hiyo hela, nataka nikafuate vinywaji. Wewe si ndio umekunywa bia? Sasa kumbe ulikuja hapo na unajua unakuja kulipiwa.
Maneno gani sasa unaongea hayo ya masuala kulipiwa?
Nipe basi pesa mimi nikafuate vinywaji.
Tulia. Oya, ma problem. Hem, njoo basi, mimi umeniambia tukutane baa. Alafu nikakuuliza kaka kama kawaida, sijui umenielewa, nikamuuliza kabisa kwamba kaka kama kawaida, akaniambia kaka kama kawaida. Sasa na mimi hili nimeagiza, mbona unakuwa hivyo wewe?
Wewe njoo huku. Nilikwambia tukutane basi. Sijakwambia uagize pombe huku. Mimi nilikwambia ingie ndani.
Ma problem wewe, mbona kama hivyo?
Oya bro, malizana naye haraka haraka, mimi naondoka naye huyo. Kuna mchongo bwana.
Oh, nipatie hiyo pesa basi nikafuate zangu vinywaji, usinipoteze muda wangu.
Baba.
Hauna pesa yangu hapo 12,000, umekunywa bia 4 mpaka sasa hivi.
Bro, mimi
Mimi sijui kuhusiana na yule pale. Mimi najua wewe ulikuja hapa umeagiza bia, nimekupatia bia. Utakuwa nipatie pesa yangu.
ma problem huu mchongo eh? Mmempangia mchongo eh?
Kama una pesa niambie. Kuna kazi nyingi za kukupa huko naweza ukafanya nikalipia fidia 12,000 yangu anipotezea muda.
Brother, mimi hapa sisi sina hata shilingi 10. Yule pale yule ndo kaniambia nini tukutane hapa na nikamuuliza kabisa kaka kama kawaida, akaniambia
Hauna hata shilingi 10. Hapo huna hata shilingi 10. Sasa ngoja nikupe kazi ili nifidie pesa yangu. Kwanza hii simu ilete hapa.
ah brother, simu hiyo ndo mimi.
Ah, njoo. Mimi nakupatia kazi 12,000, sio na wasiwasi. Unakunywa bia nne?
Ah, simu hiyo la
Twende nikakupatie kazi. Twende utadeki choo na utafua mashuka ya guest ndani.
400,000. Oya.
Maliza kinywaji basi.
Sasa nimaliziaje kinywaji wakati wewe hapo ndo unatakiwa uje kulipa? Sasa haya mambo sio bwana.
Bana.
Wewe umeniambia tukutane bana, mimi nimekuja moja kwa moja bwana.
Sasa mtu umemwambia tukutane baa, yeye anafika anaagiza pombe. Na haya ndio matokeo ya kunywa kunywa sana pombe. Ukiwa mlevi unakosa mchongo. Sasa nenda kufanya mchongo mwenyewe.